Bwana, karibu sana tuzungumze soka bwana. Leo niko na rafiki yangu hapa Uchebe, tunazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu soka la hapa nyumbani Tanzania. Tuwekee komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autocolor. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na unapoagiza mzigo wako popote pale utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Pointi ya msingi, kuna namba hapo ziko mwishoni kwenye tangazo. Chukua hizo namba, weka oda yako, basi mzigo utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au pia mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, waachie KP Autocolor. Fika pale ofisini kwao kupe rangi nzuri kabisa. Kuna rangi unaitafuta, una sample yake, fika nayo pale. Wanaskani sample kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Anaitwa KP Autocolor, anatupa udhamini mkubwa. Mimi nikiwa nazungumza na Uchebe hapa masuala ya kisoka. Uchebe, Serengeti bwana. Serengeti wana jambo lao, wana fainali dhidi ya Senegal. Vijana bwana wanatuheshimisha hivi sasa. Ukipita katika mitandao ya kijamii, hata wewe Uchebe unakuwa proud kusema bwana, mimi natokea Tanzania. Kwa mtu mwingine labda Instagram ukutana naye huko, Uchebe unatokea wapi bwana? Mimi natokea Tanzania, napotokea Serengeti Boys. Kwako unazungumziaje fainali?
Kwanza nimejikuta nafarijika sana sana. Jambo la kwanza niwapongeze Serengeti Boys chini ya miaka 17 kwa kitu walichokifanya, ni wonders. Ni miaka mingi toka tumepata uhuru, hakuna vijana ambao wameshaonyesha ukakamavu wa namna hii. Kufika fainali sio jambo dogo, sio kila timu, kila mchezaji anaweza kafikisha timu fainali.
Na timu zilikuwa nyingi sana, mataifa tofauti tofauti.
Vibaya mno. Tena tumemtoa Misri, wazee wa figisu, ila leo wamekubali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hawa vijana kwa kazi walioifanya kupeperusha vyema bendera ya taifa, na wamevaa au tunaweza kusema wamekunywa maji ya bendera ya taifa letu.
Watu hawakutegemea Uchebe.
Ndio maana nasema kuna wengine watasimama kwenye ushabiki kuendelea kukosoa tu, wakaona kama ni jambo jepesi. Jiulize, hii ni historia inaenda kwa, imeandikwa, so inaenda, imeandikwa tayari leo.
Kufika fainali tu historia.
Ni historia. Umenielewa? Na wale vijana ikiwezekana picha zao zikae hata Ikulu. Iwe ni moja ya kumbukumbu ya kudumu kwamba vijana wa kwanza kutoka Serengeti Boys walioifikisha timu hiyo kufika fainali ya AFCON 2025-26 ni hawa vijana. Ile picha ikae Ikulu. Lakini pia niseme pongezi zangu tena za pili ziende TFF,
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Shirikisho la mpira Tanzania TFF, katika kazi alizowahi zifanya bora na zitakumbukwa katika maisha yake. Hata mimi kama Wallace Karia nitakuja kumkumbuka rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF, nitakuja kumkumbuka milele. Ni hili la kuunganisha vijana wa chini ya miaka 17 kuwaweka pamoja, leo wanaenda kupeperusha vyema bendera ya taifa. Mimi hili lazima nimpe pongezi zake. Tuondoe sitofahamu zote zinazokuaga zinazungumzwa, ila kwenye hili mimi nimpongeze sana, na naendelea kumwambia rais wa shirikisho la mpira Tanzania, ikikupendeza hawa vijana endelea kuangalia namna ya kuweza kuwalea ili waweze kuja kusaidia senior team kwenye taifa letu. Unajua senior team bado haijafanya vizuri, japo tumefanya chani tulivyokuwa sisi wenyeji tumefika robo, lakini nusu hatujafika chani, mashindano ya wachezaji wa ndani, lakini tunatafuta AFCON tufike hiyo rekodi ya robo, tufike rekodi ya nusu. Tunapataje kama hatuna misingi bora? Na msingi tayari Wallace Karia, rais wa shirikisho, umeshatuonyesha hapa. Tulikuwa tuko kwenye usingizi hapo, umetuonyesha kwamba inawezekana. Mbinu uliyoitumia sasa hivi tunaomba iendee. Hawa vijana waje kutusaidia senior team. Mpira waliocheza na Misri, mpaka mwenyewe nikajiuliza Misri ndo alikuwa Tanzania na Tanzania ndo tulikuwa wa Misri. Tumecheza mpira mkubwa wa kiwango cha juu. Unataka tujivunie vipi? Mtu mpe maua yake kabla. Umenielewa? Lakini pia kupitia hilo hilo naomba niunganishe salamu zangu za hongera na pongezi kwa Mheshimiwa Paul Makonda Kwa kumchagua Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa timu za taifa. Na Haji Sunday Manara anapewa tu nafasi, timu inatinga fainali.
Uchebe leo umekuwa ukitoa maua tu.
Baraka. Lazima niseme. Sasa mimi nimuombe kakaangu Haji Sunday Manara, katika waasisi wa nafasi ya usemaji kwenye mpira, wewe nakupa kongole. Mimi sikatai. Kila mtu amefanya kwa wakati wake, ila wakati wako ulikuwa ni bora zaidi.
Neno waasisi maana yake nini?
Mtu alianzisha.
Alianzisha.
Umenielewa?
Kwa waliokuwepo wote hawa.
Jamani, tuzungumze ukweli. Umenielewa? Tukisema msemaji wetu Ali Shabani Kamwe kapokea kijiti kwa nani?
Manara.
Baada ya kufanyaje?
Fungiwa.
Uwezekana singefungiwa Ali Shabani Kamwe tusingemjua, uwezekana. Umenielewa? Leo tunavyozungumza Simba, Ahmed Ally amepokea kijiti kwa nani?
Kwa Manara.
Baada ya kufanyaje?
Ongea point hapo.
Kwa nini sasa mimi sizungumzi kwamba kusema mimi Ally Kamwe nampa maua kwa nafasi yake.
Kweli.
Umenielewa?
Wale aliyofanya yeye.
Anayoyafanya yeye. Ila Haji Sunday Manara lazima tukubaliane kwamba kazi aliyoifanya ni kubwa, na leo amepewa kijiti cha kuwa msemaji wa timu za taifa. Tumuunge mkono.
Sahihi kabisa.
Umenielewa? Kwa sababu kwa kazi ambayo aliifanya Simba na Yanga, watu wakaamka kupenda mipira au vilabu Simba na Yanga, hiyo hiyo nguvu wailete national team. Mimi ninaamini chini ya Haji Sunday Manara national team inaenda kuwa kupendwa zaidi, na timu itakuwa na fansi wengi kuliko tunavyofikiria. Linavyokuja swala la timu ya taifa, watu inatakiwa tuwe updated mapema. Tulikuwa tumekosa mtu sahihi wa kutupa taarifa, wa kuisemea, tujue nini kinaendelea. Leo ilikuwa inafika sehemu timu ya taifa inacheza watu hawajui, hamna hamasa. Hamasa ikifanywa ni ya kawaida, haina impact yoyote. Timu ikienda kule ndio inafanya madudu. Umenielewa? Sasa Haji Manara amepewa kijiti sahihi.
Kwa sahihi sehemu sahihi.
Tena mimi namwambia Mheshimiwa Paul Makonda, umeona, una jicho. Umenielewa? Kwenye swala la sekta ya mchezo kwenye kipengele au na maua yako, Mungu ana kipaji na wewe. Amempa mtu sahihi.
Uchebe, sasa tumalizie hapo. Tuna mechi bwana na Senegal. Kwa unavyoona tunakuja kufanya lile paredi ambalo Haji Manara amelizungumzia, amesema kombe likitua hapa itakuwa ni paredi ambayo haijawahi kutokea. Yaani Uchebe mimi na yeye hatujawahi kuiona.
Mimi namuunga mkono Haji Sunday Manara, sina wasiwasi naye kama nilivyosema awali, sina wasiwasi naye kabisa. Na ikitokea katika maombi yetu ya sisi wa Tanzania na sala na dua zetu zikatimia, Serengeti Boys wakabeba paredi, tulipige la maana. Kama tumeona Arsenal amebeba ubingwa, inawezekana toka amekuwa bingwa mpaka leo inawezekana hata zaidi ya miaka 20 na kitu. Umenielewa? Kila sehemu imekuwa ni vurugu mechi. Yaani kila sehemu mpaka unaona hii Arsenal nani alisema iwe bingwa? Basi hilo paredi na sisi tulifanye vile vile. Haji Sunday Manara nakuomba, wala usichoke, usikatishwe tamaa. Najua sasa hivi umeingia kwenye vigingi, mambo yanakuwa ni mengi. Umenielewa? Wakukurushia mikuki ni wengi. Ila wewe wanasema kama maandiko yanavyosema, kuna mmoja aliagizwa kwamba alisema usigeuke nyuma, ukigeuka unakuwa jiwe. Na yeye sasa hivi asonge mbele. Akianza kusikiliza maneno mengi atapoteana hapo.
Uchebe, unaona Senegal tukichukua ubingwa mbele yao.
Tena mchana kweupe. Senegal nilivyoona amecheza na Morocco. Senegal huyo aliyecheza na Morocco simuone akisumbua mbele ya Serengeti Boys ambao wanakiuchafua kweli kweli. Senegal anafungwa na kombe tunalibeba. Na naomba hawa vijana, mimi nataka picha zao zikakae Ikulu kama kumbukumbu ya kutosha. Hiyo picha inavyoenda kule iende na kombe. Naombea Serengeti Boys wabebe, ila ninachokiomba tu watu wale wanaojitiaga wa hamasa sasa. Hapa ndo tuwekane sawa. Hatutaki kuingilia sasa hivi. Masuala ya kwanza kusema wewe nataka tuende kule tukasupport timu, si tukatoe sijui, yani zile ahadi ahadi sasa zinaanzaga. Unakuta timu imeandaliwa kule muda mrefu toka ilikotoka mpaka imefika finali. Imetoa mataifa kibao. Sasa hivi unataka kujitia hamasa sasa. Wewe nitatoa milioni 10 ukichukua kombe, si nitatoa milioni 100 mkibeba.
Hizi motisha.
Hizo zinatuharibiaga bwana.
Umenielewa? Hili lazima tuzungumze. Kama wana motisha zao, sisi hatuwakatazi. Baada ya ushindi tu, Taifa Stars imebeba, onyesha motisha yako.
Serengeti sio Taifa Stars.
Serengeti ni wale wale Tanzania. Yaani unajua nimekaa kwenye utaifa. Umenielewa? Serengeti Boys. Umenielewa? Chini ya miaka 17. Yaani kibeba ubingwa tu, wewe mtu wa motisha ndio jitokeze sasa. Kwamba jamani nimewiwa na timu na Serengeti Boys kubeba ubingwa, mimi natoa milioni 100 kama pongezi. Mimi natoa milioni 10 kama pongezi. Ila kwa sasa hivi msituharibie, msituyumbishe. Miruzi mingi upoteza nini? Miruzi mingi? Mtoto anaingia mle anaanza kukumbuka sio kuna milioni 10, kuna milioni 100, aache nidhamu ya mpira. Mtupishe kabisa. Waacheni, waacheni wapambane hao madogo. Mwishoni baada ya kuchukua una motisha yako, nenda kaweke. Ila sasa hivi vya kujifanyaga unataka kuonekana chawa, wewe unataka niende kwenye timu ya nani huko Morocco, sio nikapambanie nani Serengeti Boys wabebe ubingwa, nikatia hamasa, kaa pembeni. Ulikuwa wapi kutoka mwanzo?
Sawa Uchebe, neno lolote la mwisho kwa Watanzania unawaambia nini sasa kuelekea hiyo hiyo hapo hapo kwa Serengeti Boys?
Serengeti Boys.
Kwa ufupi sana.
Mimi nachoweza kusema, kila Mtanzania atambue ile ni timu ambayo inawakilisha taifa lake. Pepote alipo, kwa sala, kwa dua, kwa maombi yeyote wewe unaweza kuyafanya, yafanye kuhakikisha Serengeti Boys anatoa kombe hili. Hii inakuwa ni heshima kwetu. Ni miaka mingi tumesafa, tumelipambania. Hili ni jasho letu. Umenielewa? Tusifanye makosa. Watanzania tunaomba tusimame na Serengeti Boys. Pepote kila mmoja unapomuona mkumbushe Serengeti Boys yuko uwanjani. Twende tukaiombee. Na ikiwezekana Jumapili si kesho tunaenda kanisani wa Kristo. Umenielewa? Tukasimame. Naomba sana mapadre huko makanisani, hata tutumie hata dakika moja au dakika mbili kuiombea Serengeti Boys ifanye vizuri, ituletee kombe. Hata mwenyewe uliyekuwa umesimama kuiombea utabarikiwa.
Sasa Uchebe, mimi nikushukuru sana, tumezungumza mengi sana bwana Uchebe.
Mimi nashukuru sana mkuu.
Tumekizungumza, tuwekee comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupata update nyingi sana za kisoka kila ambapo tunakuwa tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. E bana, tunapewa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Ukifika pale Ilala mkabala na Machinga Complex ndipo papo wanapatikana, lakini pia unaweza kutumia mzigo popote pale ulipo hapa Tanzania. Ukifika pale bwana, wewe ulizia tu KP Auto Color inapatikana wapi, utaonyeshwa pale na utapata rangi aina mbalimbali. Lakini pia wanaskani sample za rangi pale kutumia kompyuta na inapatikana rangi halisi bila makosa kabisa. Rangi aina ya metallic, 2K, NC, hardener na rangi zote, puti, tina zote zinauzwa pale. Fika pale ujipatie rangi bora kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.